Zangu wajumbe wa kamati ya siasa mlioko hapa, Mheshimiwa diwani, viongozi wote pamoja na viongozi wa taasisi kama mlivyojitambulisha, ndugu zangu wanachama na wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, kwanza nitumie tu fursa hii ya kipekee kabisa kumshukuru sana katibu wa vijana kwa kuanzisha jambo hili katika wilaya yetu ya Biharamulo. Katibu wa vijana, nakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru sana vijana wote kwa jinsi mlivyohudhuria na kukubali mwitikio huu na mwaliko huu wa kuja kutuunga mkono kwa ajili ya bonanza hili la maandalizi ya mbio za Mwenge ambao kwetu sisi tutaupokea tarehe 22 mwezi wa 10. Ndugu zangu, katibu wa Chama cha Mapinduzi, mimi baada ya kunipa mwaliko huu siku sita nilikubaliana na nyinyi kwa sababu nilijua jambo hili ni jambo jema na ni jambo ambalo kwa kweli linatia hamasa kama mlivyosema, na ni jambo ambalo kwa kweli linatutia moyo sisi kama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombeni sana, niwaombeni sana vijana. Vijana mjitambue, nyinyi vijana sio vijana wa kesho. Nyinyi vijana ni vijana wa leo na kesho, si ndio vijana? Ndio. Mtambue kabisa kwamba nyinyi ni vijana wa leo na kesho. Zamani walikuwa wanasema vijana ni taifa la kesho. Hapana. Vijana ni taifa la leo na kesho. Lakini pia kama mlivyokumbushwa na viongozi wetu hapa, vijana nendeni mkagombee nafasi kwenye viti wa vitongoji kwa wale ambao umri umeshafika, lakini pia gombeeni vijiji, gombeeni nafasi za halmashauri ya kijiji kama alivyosema katibu wetu hapa. Ninatambua uwepo wa mheshimiwa diwani wetu wa kata hii ya Biharamulo mjini, diwani mahiri, diwani msemaji, mtetezi wa wanyonge. Lakini natambua uwepo pia wa mheshimiwa mbunge wetu Engineer Ezra John Chiwelesa. Tumezungumza naye asubuhi, akasema kwamba bado ana shughuli maalum za kibunge, lakini akanihakikishia kwamba kwenye mbio za Mwenge ile tarehe 22 atakuwa ameshafika Biharamulo. Kwa hiyo tutakuwa naye. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge anawasalimieni sana vijana.